Ikizidi kuibua hisia mseto nchini, vikundi mbalimbali vya kijamii vimetoa kauli kuhusu ripoti hiyo, huku kundi la wanaoishi na ulemavu likiahidi kuhamasisha milioni 5 ya wanaoishi na hali hiyo kuipinga iwapo mapendekezo yao hayatajumuishwa kwenye ripoti hiyo. Nano Cloren na maelezo zaidi.
Huku maoni tofauti tofauti yakiibuka kuhusiana na ripoti ya BBI, wanaoishi na hali ya ulemavu sasa wameelekeza macho yao kwenye ripoti hii, wakitaka iangazie kwa uwazi jinsi asilimia 5 waliotengewa itakavyotekelezwa bungeni.
BBI must be very, very clear where and what is the representation. As Senator Mwaura has said here, we must have 4 representatives in the county assemblies for persons with disabilities. We must have 18 members of parliament coming in as persons with disabilities in the National Assembly. What is 5%? BBI must show us how 5% is manifested, as is our right in our constitution of this country.
Na huku kukiwa na zaidi ya Wakenya milioni 5 wanaoishi na ulemavu wa aina mbalimbali, ripoti ya BBI imehitajika kuweka wazi nafasi ya wanaoishi na ulemavu katika vyombo mbalimbali vikiwemo bungeni.
BBI will have to come out very, very clean and very clear where it places its persons with disabilities of this country. Of course, we are over 5 million Kenyans. And BBI cannot just purport to be clear on youth and to be clear on women without being clear on persons with disabilities of Kenya.
Na iwapo mapendekezo haya hayatajumuishwa katika ripoti hii ya BBI, kundi hili limeahidi kuhamasisha milioni 5 ya wanaoishi na ulemavu ili kupinga ripoti hii.
If it is not considered, we shall mobilize our 5 million persons with disabilities and their families and allies to reject the BBI report. Because there is no way we can work without ourselves. Nothing about us. Nothing about us.
Kwingineko, viongozi wa dini ya Kiislamu wameunga mkono mabadiliko ya katiba yatakayotolewa na matokeo ya ripoti ya BBI. Viongozi hao wanasema kuwa jamii ya Kiislamu itaunga mkono marekebisho ambayo kwa kweli yataimarisha mafanikio waliyoyapata kwa kupitisha katiba ya mwaka 2010 na kupinga yale yatakayopunguza faida ambayo tayari imefurahiwa na Waislamu na Wakenya wengine.
The Muslim community shall support amendments that truly strengthen the gains we have made by adopting the 2010 Constitution and shall oppose any amendment that erodes or diminishes the gains already enjoyed by Muslims and fellow Kenyans.
Sharing down. Down. Forward with wealth sharing forward. Forward.
Muungano wa Kongamano la Mageuzi limewashauri wa Kenya kuitetea katiba ya mwaka 2010 kuhakikisha haijageuzwa kwa vyovyote vile.
KLM therefore calls on Kenyans to treat the BBI project with the contempt it deserves and reject the farce. We call on all active citizens to firmly stand together in defense of the Constitution against all attempts by the ruling elite to overthrow it.
Sharing down.
Nano Cloren, TV47.